Wanafunzi oye! Si mnataka kumjua mwalimu eh? Tulieni msikilize. Nikisema halo, sema yes. Halo? Halo? Nimesikia wanasema piga kelele kwa mgeni rasmi wake. Haya. Asante sana. Kwa hiyo kidogo tunawapitisha kwenye safari ya mwalimu, pengine nianze kudadisi masuala machache. Tuna miaka kadhaa sasa, kama tulivyosikia vijana wanatuimbia hapa, ya kutokuwa na mwalimu, lakini tunaamini aidha kama hujamuona kwa ujana wako au hujamsikia, lakini tunaamini labda umesoma soma vitabu, umemsikia kwenye vyombo vya habari. Unapaswa utuambie kidogo. Tuanze na mzee labda kwa kipekee kabisa, Mzee Welema, naomba tupate kwako. Mwalimu alikuwa na falsafa yake ambayo kimsingi tumesikia vijana hapa wanatuimbia, wanatueleza masuala ya ujamaa na kujitegemea, ikiwa kama falsafa pekee ambayo imeendelea kutugonga vichwa utekelezaji wake. Tuambie hii falsafa tunaiishi mpaka leo kwa kiwango gani, na tumekwama au tuko kwenye mstari, tumeipoteza au bado tunayo? Karibu Mzee Welema.
Hello.
Yeah.
Hello. Kama alivyosema moderator, mimi naitwa Laurent Werema. Kwa kweli nina umri takriban zaidi ya miaka 65. Falsafa ya Mwalimu tangu baada tu ya uhuru aliamua kujenga taifa linalojitegemea, na kwa picha ninayoiona kwa kipindi hiki, kipindi cha awamu ya tano, najaribu kurejea yale ambayo baba wa taifa aliamini kwamba mwanadamu kwa asili yake ya kuumbwa kwake na Mwenyezi Mungu lazima uwe na misimamo yako ambayo itakupa na wewe mwenyewe heshima. Kwa hiyo baba wa taifa aliliangalia hilo kwamba kama nchi lazima ijijengee heshima na kutambulikana kokote kule. Harakati zake katika historia kama mnavyoona, amekuwa ni mtu wa kujitoa na hatimaye hata kutumia muda wake kuhakikisha hata nchi ambazo zilikuwa ni jirani zetu kuhakikisha na zenyewe zinajenga ukamilifu wa kitaifa na kwamba zinajitegemea. Ni wazi kwa moderator alivyosema, je, mpaka kipindi hiki haya aliyoyafanya baba ya taifa bado yapo au yamepotea? Na kama yamepotea, yamepotelea sehemu gani? Imani aliyoijenga katika nchi hii, hasa amani ambayo kila siku ndiyo sala yetu, uwe wa kila dhehebu, nadhani kwamba maisha ya baba wa taifa bado taifa letu linaienzi. Na kujitegemea ni heshima, na kuwa na kiasi ni heshima. Ukimwangalia baba wa taifa ametuongoza zaidi ya miaka 25, lakini alifika mahali akasema hiki ni kiasi ambacho kinatosha. Maandiko matakatifu vile vile yanatueleza sisi kama wanadamu lazima uwe mtu wa kiasi. Aliona taifa linapokwenda anahitaji nguvu nyingine ya ziada, na ndiyo maana kote huku tumeelekea awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na sasa hivi ya tano. Tunaendelea kujenga utaifa, na leo tunapotimiza miaka 21 tungewasimamisha baadhi ya vijana waliozaliwa mwaka 1999. Ni vijana ambao ndio taifa ambalo sasa tunatakiwa tumjue ya kwamba alichokiacha baba wa taifa ni nini.
Basi Mzee Luelema, hapo tuishie hapo kidogo, tutakupa nafasi tena tumalizie hicho kipengele.
Historia mnayoisikia hapa. Asante.
Kwa sasa, kwa sababu tumeona hayo machache kuhusu falsafa ya mwalimu na masuala ya elimu ya kujitegemea, tumpe nafasi kidogo mwalimu yoyote, hasa Mwalimu Shaibu ambaye anatoka chuoni, tuambie kidogo, kwa sababu moja ya mambo ya mwalimu aliyoyafanya haraka haraka kabisa kipindi kile cha baada ya uhuru ilikuwa ni eneo kubwa sana la kupambana na maadui wakubwa hivi watatu.
Kwa kukumbuka, tunakumbuka masuala ya ujinga, masuala ya maradhi, masuala ya nini tena na umaskini. Lakini alisema silaha pekee nilionayo, hakuwa na mitutu, hakuwa na fedha za kutosha. Alisema silaha pekee nilionayo ni elimu. Nataka nione elimu kwa watu wangu. Tuambie hii falsafa tunaienzi kwa kiwango gani, lakini pia tumeifikia kwa kiwango kipi? Kwa nini alianzisha vyuo na wewe unatoka chuoni? Karibu Mwalimu Shaibu.
Asante sana moderator. Kama nilivyonitambulisha, naitwa Mwalimu Shaibu Mada, mkuu wa chuo cha walimu wa ufundi Mtwara. Kwa vijana wengi ambao hawamfahamu mwalimu, na kwa sababu wengi ni vijana sana, wamezaliwa baada ya mwalimu kufariki. Kuhusiana na swala la elimu, Mwalimu Nyerere aliwataka Watanzania wapate elimu kwa vitendo pamoja na nadharia. Kumbuka tulipopata uhuru mwaka 1961, elimu yetu ilikuwa ni ya nadharia sana. Nyerere hakuitaka hali kama hii, kwa sababu inakuwa ni ngumu kuachana na hawa maadui watatu waliosema. Unapocheza na nadharia peke yake, ni ngumu sana kuondoa umaskini, ni ngumu kuondoa ujinga, ni ngumu kuondoa maradhi. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere hakikisha kwamba yeyote ambaye anatambulika kama ni msomi ni lazima ashirikishe elimu kwa vitendo pamoja na nadharia. Na yeye mwenyewe alijipambanua vizuri. Alikuwa ni mwalimu, alikuwa anafundisha vizuri. Alikuwa ni mwalimu lakini pia hakuachana shughuli za kilimo. Alikuwa ni mwalimu lakini hakuachana shughuli za ufugaji. Na hata katika uongozi alikuwa mstari wa mbele kwamba uongozi si tu kuimba majukwani, si tu kwamba unahutubia tu vitabuni. Aliingia mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wote wanaongozwa kupambana na mazingira yao. Kwa elimu, kwa kifupi, enzi ya Mwalimu Nyerere ni kwamba Mtanzania yeyote, hata kama ni chuo kikuu, ukiipata elimu ni lazima ujikite kuitendea haki, lakini elimu lazima ilete manufaa kwa watu. Kwa msomi hana maana yoyote kukaa ofisini. Kama ni bwana kilimo, ni lazima azame huko vijijini waliko wakulima kwenda kutatua changamoto za huko. Kama ni mwalimu lazima aingie madarasani, na kama ni injinia lazima afanye jambo lolote ya kiuhandisi kwa ajili ya maendeleo ya watu.
Yanaendelea hayo sasa hivi tunapozungumza?
Ni nusu kwa nusu. Kwa kiasi kikubwa ukimwangalia Nyerere bado nakuta kwamba elimu yetu vijana walio wengi tukienda kwenye kutenda, hasa alihutubia kuhusiana na elimu ya kujitegemea, vijana wengi hawataki hata shughuli ya bustani. Ukimwambia anakataa, ukimwambia hata kufagia imekuwa ni shida, ukimwambia kufuga ni shida. Kwa hiyo kuna component hii inayohusiana na vitendo, pana shida kidogo.
Atatuambia kijana hapa baadaye kuhusu kwa nini vijana wanakwama kwenye kufanya kwa vitendo. Ni kweli mnaendelea kujisingizia amfundishwi au mnajikwamisha wenyewe? Tumsikie kwanza mama hapa atuambie kwa niaba ya wanawake wote. Tumempata mwalimu, jitihada zake tumeziona nyuma huku, hata kama ukuwepo. Ameonyesha kwa namna moja ama nyingine utayari wa kushirikisha makundi yote ya kijamii, wakiwepo vijana, wanawake, wanaume kiujumla. Na wakati akizungumza na vyombo vya kimataifa akiwa Nigeria mwaka 1986, alijibu kuhusu hitaji lake kama mwanzilishi na baba wa taifa hili kuona makundi haya yanashirikishwa kwenye mipango, mgawanyo wa rasilimali na kupata haki sawa na kunufaika pamoja na rasilimali za taifa hili. Wewe kama mwanamke, ili unaliona kama taifa tumelifikia, na wewe ni mkuu wa chuo cha kule, tuambie kidogo kwa niaba ya watoto wa kike wengine hapa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Sofia Mkobi, mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya. Kwa upande wa mwalimu, naweza kumzungumzia kwenye swala zima la usawa wa kijinsia. Mwalimu alikuwa anapenda kuona wanawake wanapata haki katika nyanja zote, na alikuwa analihakikisha hili. Mfano mzuri ni pale mwaka 1969 alipoenda Sweden akajifunza kuhusu Songo High School, na aliporejea Tanzania akaja na ile idea kwamba kwa sasa Tanzania tunatakiwa kuanzisha vyuo vya maendeleo ya wananchi, na Alianzisha vyuo 55 Tanzania bara kwenye wilaya zote za zamani. Hapo ndipo alipoonesha malengo ya kuanzishwa kwa vyuo hivyo.
Kuna mtu mmoja hapa hajaongea. Tuambie kwa sekunde kadhaa hivi. Mradhi mwalimu, tuambie kama kijana kwa niaba ya vijana wengine, nafasi ya vijana na nafasi ya mwalimu. Alikuwa kijana kabisa wakati anapigania uhuru huu. Karibu.
Asante sana kwa nafasi. Naitwa Nicolaus Jackson Nambwene, ni mwakilishi wa VSO Tanzania. Na kwa haraka haraka kama ulivyosema, kiukweli Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye cha kwanza alikuwa na dhumuni, tunasema purpose kwa lugha ya wenzetu. Kwa hiyo yote aliyoyafanya aliyafanya kwa sababu aliishi dhumuni au alikuwa na dhumuni lake ambalo alifahamu mapema. Kwa vijana wengi tunaishi katika mazingira ya kwamba hatujui dhumuni, au binadamu wengi hatujui dhumuni. Maana kwamba tumezaliwa, tunaishi, tunajua kuna kufa, lakini katika process ya kusubiri siku ya kufa ni namna ambavyo tunabidi tujue namna ya kuishi dhumuni letu. Na kwa haraka haraka pia kwa naweza kusema kwamba watu wengi au vijana wengi tunatamani sana maendeleo au mafanikio, lakini hatujui ni vitu gani vya msingi vya kufuata katika kufuata hayo maendeleo au mambo ambayo tunayategemea ya sio shule.
Amvipate shule.
Kuna vitu vingi kwenye maisha. Cha kwanza kuna malezi, cha pili kuna maamuzi ambayo ni ya mtu binafsi, lakini kingine ni watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo kwenye maisha, katika maamuzi, aidha ukaamua kuishi kutokana na ulivyolelewa, ukikua kujielewa na kujitambua, ukaamua kuishi kutokana na namna ambavyo unaamua wewe mwenyewe binafsi, lakini mwisho wa siku ni kutokana na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo kama katika swala la malezi kwa ujumla wake ni kwamba tunalelewa. Kwa hiyo katika kulelewa, wazazi wanatulelea vipi? Aidha wanatupa kujiaminisha kwamba tunaweza bila wengine kutegemea. Unakuta kuna mfano mdogo tu, mtoto ni mdogo anajifunza, lakini akifanya kitu au anataka kujaribu kufanya kitu anapigwa. Ile inakuwa ni sawa kwa kuona ni malezi, lakini kwa namna nyingine, kwa namna kumpa uhuru wa kujiona anaweza kufanya jambo, ukamwacha ajaribu, aidha kama ni jambo zuri, lakini anaweza akamjengea confidence. Kwa hiyo yote yanaingia humo kuweza kujua purpose.
Asante sana. Unawaambia neno moja, unawaambia nini vijana? Neno moja.
Vijana nawaambia kwamba wawe na mwamko wa kujua nini wanataka katika maisha yao, kwa sababu maisha wanayoishi sasa ni ya kwao, lakini wana watu 100, 2000, 3000 nyuma yao. Kama leo hii kizazi hiki ni kizazi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo tunamuongelea sisi ni kizazi cha ngapi huko, ni babu yetu. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza
Sawa sawa. Mwalimu anasema tunahitaji vijana jeuli na wenye kujiamini, sio waoga wanaosema ndio ndio.
kabisa
Sawa.
kabisa kabisa.
Karibu mzee kidogo, tuambie neno la mwisho kabisa mzee Welema, nilikuwa nimekukatisha wakati tunakimbizana na muda.
Asante.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho, Mwalimu ameondoka, lakini mawazo na matendo yake yote yanaishi mpaka leo.
Yanaishi.
Tuendelee kuyafanyia kazi.
Asante sana. Karibu Mwalimu Shaibu, tuambie kwa nini mwalimu alituambia tujifunze kwa maendeleo ya watu. Neno moja.
Neno moja, kujifunza kwa maendeleo ya watu iliyo kubwa sana, ili mtu apate silaha za kupambana na maendeleo yake ya kila siku.
Sawa sawa. Asante dada, karibu tuambie kidogo tu kwa ufupi, sekunde moja. Nafasi, mna vikwazo sasa hivi vya kufikia ndoto zenu au mshafika mnakoelekea kama akina mama?
Kwa sasa kufikia hii awamu ya 5, wanawake tuna fursa kubwa, ingawa kuna vikwazo vichache ambacho kimojawapo naweza kusema ni mila potofu.
Kama
Kwa mfano tunachukulia masuala ya jando na unyago. Kuna baadhi ya nyago zinawafanya wasichana wasifikie malengo yao, lakini pia kuna mila za kumiliki, labda kwenye kumiliki ardhi kuna baadhi ya maeneo wanaona wanawake hawastahili.
asante.
Lakini kwa awamu hii, kwa kuwa JPM anayaishi mawazo ya Mwalimu Nyerere, tunaona mambo yanaenda sawa.
Mimi nakuongezea nyingine ya mwisho. Tuna changamoto ya rushwa ya ngono. Unalijua hilo?
Ndio nalijua, ndio ni kikwazo, lakini kwa sasa wanawake tunajiamini.
Unalijua? Sio kikwazo, ni kikwazo. Niseme machache kwa niaba ya panel kwamba tulipaswa tujadili kwa kina kuhusu hali halisi ya sasa na mchango wa Mwalimu Nyerere kwenye safari yetu kwa miaka kadhaa tokea haondoke, lakini tuna mambo ya kujifunza hasa kwenye eneo la elimu kama alivyosema wawakilishi kutoka kwenye sekta ya elimu au kutoka kwenye vyuo kwamba mwalimu alisisitiza elimu ya kujitegemea. Alisema kwamba tunahitaji tuwaelimishe watu kwa ajili ya maendeleo ya watu. Kwa hiyo kama unasoma na utoi mchango chanya kwa taifa, basi unalisaliti taifa.
Lakini zaidi tuseme tuna vikwazo vingi kwa wanawake, hatujaona vya kutosha nafasi ya wanawake kwenye mipango na mgawanyo wa rasilimali, usimamizi wa matumizi, masuala ya usawa wa kijinsia na kadhalika. Tunahitaji hili pia, wanawake mjipiganie wenyewe wakati na sisi tunawapigania. Vijana tumeona mwalimu amesema hahitaji vijana waoga wahoga hivi, hataki vijana wenye visingizio visingizio, hataki vijana wazembe wasiochapa kazi, anahitaji vijana wanaojiamini. Tunahitaji sasa tuambie kwamba tunahitaji vijana wenye kutoa mchango chanya kwa taifa kulingana na hali halisi ilivyo, kwamba nyie ni wengi kulinganisha na makundi mengine ya kijamii. Baada ya kusema hayo, nakushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa niaba ya panel, mimi naomba nifunge. Naitwa Clemence Mombeki, ni mkurugenzi mtendaji wa Door of Hope Tanzania. Halo.